Siku nzuri kabisa hii hapa Mei 18, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni Ramadhani ya 12, lakini pia tupo ndani ya kumi la pili katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na ili linaitwa ni kumi la maghfira, kumi ambalo linatumika kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kuwa karibu naye pia kwa ujumla. Sasa nimeona ni share na wewe clip hii kutokea kwa Shehe Izudin Alwy Al Ahmed, ambapo ameweza kutoa hukumu mbalimbali ya mambo mbalimbali ambayo inawezekana tukawa hatuyafahamu. Kwa hiyo nikasema ngoja nikusogezee pia karibu hapa tuweze kushare kwa pamoja. Lakini mwisho kabisa utaniambia wewe kuhusiana na mawaidha haya kutokea kwa Shehe Izudin Alwy, ambapo ameshare pia kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube pia. Nikasema tushare wote kwa pamoja na sisi ili tuweze kupata elimu pia kuhusiana na haya ambayo ameweza pia kuzungumza. Lakini mwisho kabisa utatoa comment yako hapo chini na sisi pia tutaweza kuipitia kuhusiana na mawaidha haya ambayo ameweza kuyatoa Sheikh Izudin Alwy Al Ahmed. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini niendelee pia kukutakia Ramadhani karimu.
Uliza swala, mtu ameingia nyumbani kwa mkewe ataka kustarehe na yeye, mke akamkatalia, akatumia ndia nyingine na alikuwa hamu imshishia yeye, amenena akatumia ndia ya kufanya istimna, kujitoa manii kwa mkono wake yeye mwenyewe kama mwanamume, atapata madhambi? Naam, utapata madhambi. Ushike mkeo kinguvu, hataki. Sasa umemwolea nini? Umtakishe kinguvu. Ikiwa ni mgonjwa masala mbali, lakini hataki, ah, baba utataka hiyo. Sasa we na hapa napenda niwajulishe kitu kimoja. Kama wewe wastahiki umshike yeye kinguvu, na yeye pia akiwa na hamu astahiki akushike wewe, kwa sababu wewe umewekewa mahala pako pa kumaliza hamu ni yeye, na pengine umepewa na nafasi kwa wengine, au sio? Lakini yeye hana mahala ila ni wewe tu. Kwa hiyo mkeo hataki, mshike, usiwe na haja kushika mkono wako, mshike mkono wake, uishikishe wewe kinguvu, hata kama hataki mwambie funga mato, lakini shika kiungo chake, mwambate yeye kivyovyote mpaka umalize. Lakini usije amba wewe ni kuoa mkono wako wewe utamani mkono wako. Kwa hiyo fanya bidii iwe ni yeye. Hili swala la kwanza. Swala la pili asema amekwenda kuoga janaba, akirudi akaona manii kwenye chupi, ona na kwenye suruali, ona na kwenye kitanda, muhimu usione tena kwenye dhakari. Manii kuona kwenye nguo haidulishi kwamba bado, ila ukiwa wewe wakati ukivaa ile chupi ulikuwa una hakika ilikuwa kavu, mara umefika msikitini uiona chupi maji maji, ni kwamba bomba lako ile kadhibi ile dhakari yako haikumaliza kutoa manii. Na ndio tukaona ni uzuri kabla hujaoga kojoa. Fanya bidii kabla hujaoga ukojoe, kwa sababu ukikojoa ni hakika kwamba kama kulikuwa kumebakia kitu kimefanya nini, kimetoka. Na wengine hufanya haraka wakaoga kisha ndo akakojoa. Uzuri rudishe tena josho. Hakikisha kabla hujaoga kojoa. Suala la tatu wasema wamestarehe na mkewe, si tendo la ndoa kwa ndia nyingine yote, mpaka akatoka na manii, yafaa? Sikiza niwaambie wanaume, sikiza niwaambie wanaume na wanawake, katika starehe baina ya mume na mke, jambo lilozuiliwa ni moja tu. Usiniulize je, kufanya hivi kufanya hivi kufanya hivi, shauri yako, fanya utakavyo. Hili tu usifanye, tupu ya nyuma, full stop. Usimguse asikuguse, tupu ya nyuma. Mingine yoyote tumia ndia utakayo, mipangilio utakayo, namna utakayo, kiungo utakacho, ila cha nyuma basi. Na yakuelee kama mwelewa. Usije ukaniuliza sijui mdomo, sijui shikio, sijui pua. Mimi nimekwambia kitu kilokatazwa baina ya starehe ya mume na mkewe ni kitu nacho nini? Ni tupu ya nyuma. Wewe kumdara yeye na yeye kudara wewe, wewe kustarehe na yeye na yeye kustarehe na wewe. Wattaqi dubura, Mtume asema ogopa tupu ya nyuma, full stop. Ndia nyingine yoyote tumia yoyote, sawa, iwe yaingilika kiakili, haingiliki, utaicreate wewe, shauri yako. Utampa kinwa ponde ponde. Wengine wapenda sana masala sijui faa Kumfanya nini muume haswa, madamu si ni starehe, umanani. Wengine raha yao mpaka waumane, umanani, shauri yenu. Wengine mpaka watiane makonde, shauri yenu. Wengine mpaka waimbe nyimbo, khiari yao. Ilokatazwa ni kitu wattaqi dubura, ogopa duburi, ndio tulokatazwa basi. Umefahamu ha? Haya.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.